Hili ni kaburi langu, nimelitayarisha na kulichimba mwenyewe. Hili ni kaburi langu, nimelitayarisha na kulichimba mwenyewe. Hili ni kaburi langu, nimelitayarisha na kulichimba mwenyewe.
Hiyo ni sauti ya baba wa superstar socialite maarufu Tanzania. Ni sauti ya baba wa Tunda 76. Sasa hiyo ndiyo sauti ya mzee 76 mwenyewe. Mshua anaitwa Patrick Matei Kimaro. Amejichimbia kaburi mapema nyumbani kwake huko mkoani Kilimanjaro. Kwani Tunda mwenyewe anasemaje kwa mfano?
Halo. Halo. Ehe.
Tunda yake ase poa, mambo.
Inakuwaje? Shwari tu.
Uko wapi mama Lola?
Nipo nyumbani.
Ah, leo zamu ya Lola kudeka eh?
Eh.
Hapo basi kisha nyonya amelala tena.
Mm.
Sawa sawa. Tunda, hivi na wewe pia kaburi lako ushalichimba?
Niambie. Kwa nini?
Au hizo ni kesi za mshua tu?
Eh?
Au hizo ni kesi za mshua tu?
Niache bana Sudi, hamna.
Hivi mshua alivyowaambia kama familia kwamba amejichimbia kaburi, mliipokeaje?
Mm. Bana Sudi, si ungempigia yeye mwenyewe uonge naye hayo mambo, kwa sababu sisi pia tumeona kama ulivyoona tu, lakini mimi naona kama ni kitu ambacho sio kitu cha ajabu sana, kwa sababu mimi kikubwa ninachojua tu kwamba mzee wangu yupo sawa kiafya, kiuchumi, kila kitu. Kwa hiyo labda ni maamuzi tu alioamua, na sioni kama ni tatizo kwa upande wangu, sababu naamini yupo na afya njema, hana tatizo. Hivyo ndio vya muhimu tu. Angekuwa labda ni mtu anaumwa au ana nini, ingeni stress, lakini ni mtu ambaye yuko sawa kiuchumi, afya, kiakili, yani hana shida yoyote. Kwa hiyo yale labda ni maamuzi tu ya kawaida, mi sioni kama kuna tatizo.
Au ana wasiwasi pengine ikitokea bahati mbaya amefariki, ana wasiwasi na huku nyuma mtu msingemtengenezea kaburi kali?
Hamna, sio hivyo. Unajua kuna mtu tu kila kitu anafanya kwa jinsi ambavyo anafikiria. Yule mi ni mzee wangu, sasa nikasema kitu chochote kwamba yani amekosea au nini, yeye anajua zaidi kuliko mimi. Kwa hiyo hayo maswali utakiwa muulize yeye, mimi nitakuwa tu nyuma yake na nitamsupport always, kwa sababu ni mzee wangu, atafanya nini atabaki ni mzee wangu, lakini hana shida na sio kitu cha kwanza yeye kufanya, nadhani ni kitu cha kawaida.
Na mbona kajichimbia peke yake, hajamchimbia na mama pembeni?
Sasa sio ndio maana nikwambia hayo ni maamuzi binafsi. Hicho kitu ni yeye mwenyewe, labda amependa, labda ametamani kuona, labda au kuweka jinsi ambavyo alitamani iwe sehemu yake. Yaani sio kitu ambacho unaweza kumchimbia mtu mwingine, au mimi sioni kama yani alivyofanya mimi naona ni sawa. Mambo mengine yote na majibu anayo yeye mwenyewe, lakini mimi naona yuko sawa tu kwa sababu hana tatizo lolote.
Ah, sawa sawa. Umewahi kulitembelea kaburi?
But hapana.
Ah, kumbe kalijengea hivi karibuni eh? Halo?
Sudi.
Kalijenga hivi karibuni?
Nadhani kwa sababu mimi pia nimeona jana kama ulivyoona wewe, kwa hiyo inawezekana ni kitu cha karibuni tu.
We Disemba haukwenda kuhiji Moshi huko?
Desemba tulikuwa Arusha. Unajua sisi tunakaa sehemu mbili, tunakaa yani almost sehemu tatu. Tunakaa Arusha, tunakaa kule Machame, ni sehemu ya kufikia, ni sehemu ambapo alizaliwa yeye. Kwa hiyo ni sehemu ya kufikia tu kifamilia kama makutano, sio kwamba tunaenda kila siku. Kwa hiyo Desemba hii hatukuwa na makutano kule wala hakukuwa na shughuli zote zilizotufanya tukutane, kwa hiyo hatukuwepo kule Desemba.
Ah, kwa kumbe kaburi liko Machame hiyo.
Ehe, Machame.
Ah, sawa sawa. Sio mchezo mzee 76 kauzu. Majambazi ya zamani yanamjua hapo Morogoro hapo.
Hata wewe unamjua sio majambazi, hata wewe vichaa kama wewe. Niache Sudi, kwa heri, siku njema.
Badidu, naomba namba yake basi.